Unalima, unavuna, unapeleka kwenye ushirika, unapewa bei ya awali ya pamba mbegu, unarudi nyumbani. Wanachukua pamba, wanachambua, wanapata nyuzi, wanapata mbegu, mbegu zinasagwa mafuta, makapi yanatengenezwa chakula cha wanyama. Mkulima unaitwa, unaambiwa kwenye pamba yako tulizalisha mbegu hizi, zikazalisha mafuta haya, zikazalisha malighafi hii ya chakula cha wanyama, tunakulipa mkupuo wa pili wa mbegu. Watu wakalima pamba, watu wakalima pamba. Enzi za kina mzee Paul Bomani, watu walilima pamba, waliisimamia wakati huo mnaitwa Victoria Federation. Watu walitajirika kwa pamba. Niliwatania jana Magu hapa, nikamwambia wazee wa Kisukuma, mimi nimesoma Shinyanga hapa hapa Shinyanga kuna shule ya sekondari Shaikomu, ndiko nilikosoma kidato cha 5 na 6. Kwetu sisi tuko 7, na nilikuwa najiona tuko wengi, naambia huyu mama ilikuwaje huyu 7? Na kwenda Shinyanga nakutana na rafiki zangu, namuuliza ehe, Masanja vipi za nyumbani kwenu mko ngapi? Naambia tuko 23. Unamgeukia Mabuga, Mabuga kwenu wangapi? Anakuambia tuko 34. Msukuma watoto wachache walikuwa ni 20 kwenda juu, na wote alikuwa na uwezo wa kuwalisha, wa kuwavisha, wa kuwasomesha, na wakiwa wakubwa kuwapa mtaji wa ng'ombe au ardhi. Wangu leo vijana wa Kisukuma wenye wake wawili ni wangapi? Tunyoshe mkono hapo. Wawili tu. Pamba, pamba, jembe ni utajiri na lilikuwa utajiri kweli kweli. Nyerere alilijua hilo, umasikini wa nchi hii ni kilimo, akatengeneza viwanda Mwatex, akatengeneza kiwanda kingine Musoma Mutex. Pamba ilimwe iongezewe thamani. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni ajira, tafsiri yake bei nzuri ya pamba, tafsiri yake vipato kwa vijana na wazee, tafsiri yake kuondokana na umasikini wa kipato. Baada ya Nyerere, na wazee wetu mpo hapa, baada ya Nyerere niliwaambia CCM yenye upendo alikufa nayo Nyerere, Tanga ndugu akaanua mzee Mwinyi. Baada ya hapo tumebakia wakiwa kwenye nchi iliyojaa kila aina ya utajiri. Umasikini leo, kiwango cha umasikini kila vipimo vinavyofanywa Tanzania, kiwango kinaongezeka, kiwango kinaongezeka nchi hii. Kwa hiyo leo, kwa kuwa hatuwekezi kwenye kilimo, ndio maana tunahangaika. Yaani wewe leo ardhi tulionayo hatuombi kibali kwa Marekani, hatuombi kibali kwa Mwingereza, hatuombi kibali Benki ya Dunia, hatuombi kibali Benki ya Maendeleo Afrika, ni ya kwetu. Ardhi tulionayo leo hatuendi kuiombea mkopo wa maji Japani, hatuendi kuiombea mkopo wa maji China. Maji tunayo. Tunaacha kulima, tunanunua ndege tushindane na Dubai ambayo yenyewe haina ardhi, imeamua comparative advantage yake iwe ni usafiri wa anga. Toka Dar es Salaam leo nenda nchi yoyote duniani, Emirates itakufikisha. Comparative advantage. Toka leo Mwanza, sema unataka kwenda nchi yoyote duniani, Emirates, shirika la ndege la Emirates. Wale wenzangu wa Arsenal wapo hapo, si ndio?
Shirika la ndege la Emirates litakufikisha. Comparative advantage. Leo Tanzania tunaacha kanuni kuu ya uchumi, tunakimbilia kujenga madaraja, tunakimbilia kununua ndege, tunakimbilia vitu ambavyo vinatupeleka duniani kupiga magoti na kukopa. Tunaacha vitu ambavyo hatuhitaji mkopo wa mtu yoyote yoyote. Sijui kama vijana wenzangu tunaelewana. Sijui kama tunaelewana. Tafsiri yake ni nini leo? Leo tuna malighafi, hatuna viwanda. Leo tuna malighafi, hatuna viwanda. Tuna rasilimali, hatuna ajira. Tuna utajiri, tumebaki kuwa masikini kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Hali zetu za maisha sio za bahati mbaya, ni hali za maisha zinazosababishwa na Chama cha Mapinduzi kwa makusudi wafanye masikini uwatawale, wafanye dhaifu wa kuabudu. Leo wabunge wa CCM utasikia wanatembelea vijiwe vya kahawa kama hivi. Tena na mimi niwekee hapo bana, nitakuja kupiga kahawa kidogo. Wabunge wa CCM anakuja kwenye kijiwe cha kahawa kama hicho, anaacha shilingi 5,000 birika la kahawa, wazee wakienda pale, vijana wakienda pale, mbunge kaacha birika la kahawa hapa. Kikombe kimoja kimoja cha mbunge, iena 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 iena, huyu ndo mbunge. Miaka 5 kura umeitoa kwa kikombe cha kahawa cha shilingi 50. Na wengine wakienda watauliza, haja kaacha kahawa tu hamna kashata, anapigiwa simu mbunge. Bwana mbunge, hapa ni kahawa tu, vipi kashata? Shilingi ngapi? Zote hizi 850. Endeleeni. Katibu wangu anakuja kuleta 850 ya kashata. Sisi kufikiria ajira zetu vijana hawawezi. Kufikiria umasikini wetu wa Tanzania hawawezi. Kufikiria heshima ya taifa letu hawawezi. Wameshindwa. Wameshindwa. Na nawaambia vijana wenzangu, leo kizazi chetu hiki tukiruhusu tuendelee kuongozwa na mawazo na fikra za kizamani za Chama cha Mapinduzi, zidumu fikra za mwenyekiti, ndugu zangu, tunazidi kujimaliza. Tunazidi kujimaliza. Leo kuna watu wako serikalini, mama yangu hajachumbiwa. Yaani mama hajachumbiwa, kuna watu wako serikalini leo. Mama anachumbiwa, yuko serikalini. Nazaliwa, yuko serikalini. Namaliza la saba, yuko serikalini. Kidato cha 4, yuko serikalini. Kidato cha 6, yuko serikalini. Digrii ya kwanza, yuko serikalini. Digrii ya pili, yuko serikalini. Nagombea umakamu wa rais, yuko serikalini. Mpaka nagombea urais, ananisubiri alipokea serikalini. Hiyo hapana. Hiyo hapana. Kwamba fikra hizo zifikiri ajira zetu, fikra hizo zisifikiri umasikini wetu, fikra hizo zifikiri heshima na hadhi ya nchi yetu. Haiwezekani. CCM imegota. Haiwezekani. Ninawaomba ndugu zangu, ninawaomba, ninawaomba, nawaomba mniamini. Nawaomba masela wenzangu wa Mwanza mniamini. Nawaomba wazee wangu wa Mwanza kwa heshima kubwa nawaombeni mniamini kijana wenu. Mama zangu nawaomba mniamini. Nchi hii inaweza kunyooka, inaweza kunyooka. Umasikini wetu unaweza ukabakia kuwa historia. Leo mama huyu anauza matunda huyu. Kuna Watanzania, takwimu kwenye nchi yetu inaonyesha.
Mama ntilie, vinyozi, kati ya 10 mmoja tu ndio anafanikiwa kuendelea, 9 biashara zinakufa. 9 kama hao. Unamwona leo chipsi mayai, kesho chipsi mayai, kesho kutwa chipsi mayai, baada ya miezi 6 ukienda badala ya chipsi mayai unakuta saluni. Yule biashara imemuua, kafungua na mwingine wa saluni. Na huyo wa saluni naye ukienda baada ya mwaka pamefungwa, pamefunguliwa bucha. Na wabucha naye baada ya miezi 7 ukienda pamefungwa, kunauzwa vipodozi. Ndio mfumo wa biashara zetu. Zinakufa, hazina ulinzi, hazina fikra, hazina kitu chochote cha kusaidia biashara hizo. Ninawaomba ndugu zangu wa Mwanza, nawaomba mniamini. Nina mambo matano. Moja, nina mambo matano. Maana baada ya kuyasema yote haya, nina mambo matano. Moja, siendi kucheza na kilimo. Siendi kucheza na kilimo cha nchi hii. Ndio umasikini wetu utatoka hapo. Siendi kucheza na kilimo. Mama huyu maisha yake ni kilimo. Mzee wangu anayeuza kahawa pale, maisha yake ni kilimo. Kashata ni kilimo, sukari na njugu, kahawa ni kilimo, buni. Siendi kucheza na kilimo. Nimesema ndani ya miaka 5 nitapandisha uwekezaji wa kilimo kutoka 4% ya CCM ya miaka 64 nitakifikisha kati ya 7% mpaka 9%. Tuondokane na umaskini wetu. Tuondokane na umaskini wetu. Na kilimo duniani sasa hakisimami peke yake. Ninakwenda kukifungamanisha kilimo na viwanda vidogo vidogo na viwanda vya kati. Lima pamba, fungua kiwanda. Kuwa na ng'ombe, fungua kiwanda. Nitarudisha heshima na hadhi ya mkoa wa Mwanza. Tutarudisha viwanda vya pamba. Leo tuna jineri. Jineri zile ni teknolojia nyingi za kizamani. Pamba inaingizwa mule, nyuzi zikitoka hazina ubora, hatimaye bei inazidi kuporomoka. Sitocheza na kilimo, nitawekeza kwenye kilimo, nitafungua viwanda vinavyoendana na mazao ya kimkakati kwenye nchi yetu, ikiwemo viwanda vya pamba. Nchi hii ina kituo kinaitwa Kituo cha Uwekezaji kwa Waubia wa Sekta ya Umma na Sekta Binafsi. Kinaongozwa na rafiki yangu David Kafulila. Sina shida naye. Sina shida naye. Ni kijana mwenzangu, ana akili nyingi sana. David Kafulila ndiye anaongoza hicho kituo. Namwambia Kafulila akae mguu sawa, kwa sababu jicho la uchumi wa serikali ninayokwenda kuiunda ni ubia kati ya sekta binafsi na serikali. Tutapeleka pesa huko tuwekeze, na sio kununua ndege na kujenga madaraja. Tutaongeza uzalishaji nchi hii, tupate ajira, tuondokane na umaskini wa kipato. Kwa hiyo sitocheza na kilimo, kilimo chenyewe, lakini la pili kukifungamanisha kilimo na sekta ya viwanda vidogo vidogo na viwanda vya kati. Cha pili kwa watu wa mkoa wa Mwanza, maji. Maji. Nawaambia watu wa Mwanza, kama rais wenu niko tayari kuingia kwenye ugomvi wa aina yoyote, lakini maji ya kanda ya ziwa, maji ya ziwa Victoria hatujagaiwa na mtu. Mungu alitupa yaboresha maisha yetu, tutakunywa maji safi na salama. Niko tayari kununua ugomvi na mtu yoyote, iwe ndani iwe nje. Ninawaambia maji haya, Mwanza haitokuwa na shida ya maji. Hatujamuomba mtu ziwa wala hatujapewa hisani na mtu ziwa. Alitupa Mungu na Mungu alijua tulitumie ziwa. Hatuna shida yoyote nchi hii na hasa Mwanza kuwa na shida ya maji safi na salama. Tatu, watu wa Mwanza, ninajua ipo miradi ya kimkakati inayokuja Mwanza au inayotekelezwa Mwanza na kanda ya Ziwa, na mradi mmojawapo ni huu mradi wa SGR.
Mradi wa SGR sina shida nao, ni mradi mzuri, unahitaji kuongezewa uadilifu na umakini ili thamani ya pesa ionekane, lisiwe shamba la bibi. Na waahidi watu wa Mwanza, ninatambua phase 1 ya Dar es Salaam Morogoro imemalizika. Phase ya pili Morogoro kwenda Makutupora kufika Dodoma imekamilika. Msiwe na hofu watu wa Mwanza na maendeleo ya mradi wa SGR kutoka Makutupora kufika Isaka na Isaka Mwanza. Ninawaahidi mabadiliko ya uongozi yanayokwenda kupatikana mwezi ujao, Mungu akinipa kibali cha kuwa mkuu wa nchi hii, miradi hii nitaisimamia na itamalizika kwa wakati. Itamalizika kwa wakati. Nne, tuna viwanda hapa, vingine vimebinafsishwa. Na niwaambie, na huu ni ukweli ambao ni ukweli mchungu, viwanda vya pamba leo Mwanza vimenunuliwa na raia ambao nchi zao ndio wazalishaji wa nguo, na Tanzania ni moja kati ya mataifa yanayoongoza kuagiza nguo kwenye nchi zao. Kwa viwanda vyetu hivi wanavidogosha ili wazalishe kwao, watengeneze ajira kwao. Ninasema hivi, nitatoa miezi 18 kwa kila aliyebinafsishiwa kiwanda cha kimkakati, zao la kimkakati, ikiwemo viwanda vya nguo, afufue kiwanda, kwa sababu ndio lengo la serikali kumpa, ndio lengo na matumaini ya Watanzania kumbinafsishia. Hawezi, arudishe, nitaweka pesa za serikali, tuendelee na uzalishaji, tutengeneze ajira, tuondokane na umaskini wa kipato. La tano na la mwisho, la tano na la mwisho, miundombinu. Pamoja nikizungumza miundombinu pamoja na matumizi ya ardhi, tutapima ardhi za watu hizi. Ardhi leo duniani ni dhamana tosha. Tutapima ardhi, watu wamiliki ardhi, anayetaka kukopa akope, anayetaka kuuza auze. Tuache kuishi kienyeji kwenye nchi yetu kama vile sisi huko milimani ni makambi ya wakimbizi. Makambi ya wakimbizi yaishie Nyarugusu, Mwanza sisi tutapimiana ardhi hapa.